Ilikuwa ni vizuri sana tu kuja kukutana na hawa ndugu zangu wanaotoa huduma hapa pamoja na wateja wanaopata huduma hapa, tupate picha ya nini kinaendelea. Hatua ya kwanza kabisa niliyoamua niifanyie kazi ilikuwa ni kuangalia mfumo mzima wa kupata maoni ya wateja, tunasema customer care. Yaani wateja hawa wanapokuja hapa, ndio mwisho wa siku tumeweka mifumo gani kwenye hospitali zetu ya kuweza kuwasiliana na wateja wetu, tusome ni kwa asilimia gani wameridhika na huduma zetu. Ni katika kusoma jinsi gani wateja wameridhika na huduma zetu ndio tutakapoweza kuboresha zaidi na kufikia yale mahitaji yao ambayo walidhani wangeyapata wakija kwetu. Sasa nikisha soma hapa palivyo, ni rahisi sana kuweza kupata picha ya kwingine kukoje na kupeleka maelekezo. Tumeona hapa kuna maboksi ya maoni yapo, ambapo mteja anatakiwa aweke maoni yake, lakini tumeona kuna namba za simu pale zimebandikwa, lakini tumeona kuna kitu kinaitwa exit interview. Haya mnafanya vizuri, lakini udhaifu ni kwenye mnatumiaje hizo takwimu sasa, ambaye huu ndio ugonjwa wa Tanzania. Anakusanya taarifa, hafanyi analysis. Hatuwezi kusonga mbele, kwa sababu ili tuweze kufanya analysis na kuupata mwelekeo lazima tujue data tulizozipata hapa, waliopiga simu ni hawa, pongezi wametoa hawa, kero wametoa hawa, zina uhusiano na kitengo fulani au na watu fulani au na mtu fulani au na mfumo fulani. Hapo ndo tunaanza kuboresha. Niulize mimi, sijamuona hapa. Tulianzishaga utaratibu wa niulize mimi. Mtu anakuwa anatembea, you walk, unaongea na wateja. Wateja wengine hata akiona namba za simu wanaogopa kupiga. Box la maoni ndio kwanza hata alisomi. Sijui kama unanielewa. Exit interview huwezi kuwafikia wote. Mmeniambia mna madaftari kule kwenye vitengo, watu wanaandika, si ndio eh? Yeah. Lakini hii haitoshi, lazima tuongezee na mtu mwingine ameandikwa mgongoni, niulize mimi, anatembea na yeye anakuwa na taarifa yake. Leo nimeulizwa mara 7, jana mara 10, leo sijaulizwa kabisa, nimewasalimia tu wateja. Hivyo ndio tunavyotaka ili tuwe connected na wateja wetu. Kwa hiyo hili mkurugenzi wa tiba Dr. Grace lisimamie. Mmeniambia mna mwongozo mnauandaa, karibu sijui umekamilika. Haya yaingizwe hospitali zote ziwe na hii mifumo ya customer care. Lazima tuwe connected, yani roho zetu sisi ziwe connected na hawa wateja, wajisikie huru kutoa maoni yao. Sijui mmenielewa? Ni sawa si sawa? Sawa. Maana msiseme waziri anakuja anaagiza tu vitu. Hatuna hela maboksi nyinyi, hamna hela kutengeneza maboksi ya maoni nyinyi na kuandika t-shirt za niulize mimi. Zipo za kutosha. Mfanye ndani ya siku 10 kuwe na mabadiliko na ripoti zianze kwenda kutoka kama tulivyosema.